Fala mgani ane kama mng'ari kwa list juu ya Ferrari, yeah. Ana degree au ni journalist tu journalist. Woo, nasikia wakiuliza ule boy wetu alienda wapi, amepotea kazi ile mbegu watu walipanda na Kanyari, yeah.
Lakini sasa namuuliza hiyo do inakaa kwa ukiwa na kitu i appreciate value. Hiyo ndo kitu iko nayo. Appreciate the good vibe about something, lakini kikikuwa bad vibe. Yeah. Niaje niaje watu wangu. Hope mko poa. It's another beautiful day mazee. Na leo kama kawa tuko thankful for a new day. Eh? Na leo tunataka kupiga story moja inabamba tu sana, inabamba tu sana, inabamba tu sana mazee. Eh? Lakini kabla ya hapo mazee, hope mmesubscribe kwa page yetu ya Positivity Stories pale YouTube. Eh? Na pia unaweza tufuata kwa page zetu za social media, ndio hizi mnaziona zina run hapa hivi. Eh? Nataka pia kupatiana shout out to our fans wasenye mazee wanakuanga na sisi full time na wananiambia Jafo mazee ka shout out pia mazee inaweza kuwa poa sana. So leo wacha ni shout out kwa wase kadhaa. Kuna msee anaitwa Bismarck, big up to you. Kuna msee anaitwa Don, haya anakuanga full time anatufollow na anasema ma 1 2. Kuna msee anaitwa Collo, thank you very much bro for following through, tuna appreciate sana pale YouTube. Wase wote wenye wananipatia feedback kwa video zangu pale TikTok, I truly appreciate you. Thank you very much for all your comments, your support, your encouragement, your criticism, tuna appreciate zote maze. Na kwa wase wote wenye wana retweet story pale Twitter maze, big up to you maze, na appreciate sana the support. Na pia kwa wase wenye nimeongelea story zao na wame come through wakasema na like your story umetell maze, thank you very much. Michael Olunga, big up bro, na appreciate sana sana support yako. It means a lot to me that story yenye nilitell pia wewe unaikubali. So I really appreciate your support. So to all of you maze, nataka kusema thank you very much, na tuzidi. Kama huja subscribe, please subscribe, na tuta appreciate sana support yako maze. Ama vipi? Yeah. Haya, story ya leo maze. Story ya leo nataka kuwa show maze. Na najaribu kufikiria the best term for it na ni very simple, eh? Yeah? If it's planned for you, it is yours. If it's planned for you, ni yako. Ka ni yako, ni yako. Hakuna mtu ataichukua. Hata nini happen, ka ni yako, ni yako. Eh? So yangu tu ni ku encourage that kama God ameweka talent ndani yako, eh? Ni yako. It is up to you to use it. Na no matter barriers zozote zitakam, kama ni yako, ni yako. Na time yako ikifika, I hope mwatch video yangu juu ya time yako ikifika, ni time yako. Kama ni time yako, ni time yako. Na leo yangu tu ni ya kuencourage wasee that no matter what, ka ni yako, ni yako. Hiyo ndo story ya leo mazee. So basically what am I saying? That in life tunakuanga na vitu mob happen, opportunity inaweza drop on your lap, ujaribu kuipursue, na senye unaipursue ustukie tu, yani imekataa, haingiani, haivani. Eh? Unataka iivane ndio, lakini vitu mob zina happen in between that hiyo opportunity haivi, haitokei, hai materialize on time, man. Mpaka unashindwa ni nini man, nimeput effort, nimeput effort. Saa ingine hata una give up, unaachana na unasikia bado tu kuna calling inakurudisha tu hapo hapo, unashindwa ni nini maze, hii calling ni nini? Kama ni yako ni yako. Kama God amesema hii kitu ni yako, hakuna kitu utadua hata wewe mwenyewe.
Ni utasikia tu hata effort yako ina kuguide tu towards your direction. Na unasikia tu umewahi eventually. Ama vipi? So mimi nawaambia tu mazee, tuzidi na tuzidi, na kama ni yako ni yako. So kwa story ya leo mazee. Story ya leo tutabonga juu ya msee fulani anaitwa Nyamari Ongegu. Sijui kama mnamjua. Ni msee tu fulani tu hapa hivi mtaani tu anaitwa Nyamari Ongegu. Huyu msee walitokeanga a few years ago bana. Walikuwa wase wangapi? Wase watatu pale Ogopa DJs. Na kama unakumbuka Ogopa DJs ilikuwanga, Ogopa DJs ndio ilikuwanga yani production house. Hao na Clemo ndio walikuwa wanaletana juu Kenya ni nani ni nani. So hasa watatu walienda waka form group. Na hii group ilikuwa inaitwa Kleptomaniax. Ai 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 ai. Hata walikuwa wanatesa. Kwanza walikuwa mababi, sijui walikuwa wamesoma sijui Nairobi School ama sijui walikuwa wamesoma wapi. So wamekaa ni mababi, wameenda Ogopa, wanatoa mangoma kali. Na walikuwa wamedominate mazee, walikuwa na mangoma mob, hare sijui gani, walikuwa na mangoma mob. Na wakashika hii market. Wakashika hii market kabisa. Na unajua hiyo time kulikuwa na hii vita ya kapuka, genge, na kulikuwa na wasi wenye walikuwa wanafanya hip hop. So kuna time DC ikatokea juu yao, juu ya hii kapuka beat yao nini nini, wakadisiwa nini, wakaekwa hapo ndani. What? So wakaenda studio wakatoa diss song yao. Diss song yao ilikuwa inaitwa Tuendelee. Hey, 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 Tuendelee ikashika huku kwote. I think after watu hiyo sijui kama kulikuwa na response, lakini I think Tuendelee ndo ili shut down hiyo beef. Na wakashika. I was lucky enough kuperform nao stage moja. Hiyo time I think ilikuwa Chaguo la Teeniez, na hata wakashinda award hiyo time, sijui best male group ama nini. Sisi tulikuwa tu vinyangarika wengine tunajaribu kufanya muziki hiyo time. Lakini so walikuwa masuperstar. Nakumbuka reception yao yenye waliget wenye walipanda kwa hiyo stage. They were dominant group, wacha tu niseme hivyo. Na they were big. Klepto walikuwa big. I think hata kuna time walikuwa nominated MTV Awards, I think MTV Europe ama I think nita confirm. Walikuwa nominated mpaka MTV Europe, lakini hapa mtaani walikuwa washa dominate. Na I think after Tuendelee wali shut down debate zote. I think wakakuwa that group that was respected. Unajua? Haya. Klepto ikaendelea, na after some time wakapotea. Wakapotea na ukaanza kunotice wanaanza kutoa masolo project. Unaona Collo anafanya mangoma huku na Niki, Collo anatoa ngoma huku na nani, Collo akatoa ngoma na sisi. Collo akatoa ngoma na group yetu hiyo time ilikuwa inaitwa Audio Kusini. So as in wase tu wakasambaratika. Na walikuwa hasa watatu, wacha niseme majina zao. So kuna huyo Ongegu nimesema jina yake, kuna msee anaitwa Roba na msee alikuwa anaitwa Collo. So walikuwa watatu. So Nyamari story yake akapotelea. Akapotelea. Rumors zikatokea kwamba huyu msee ameenda wapi? Ameenda US. Rumors zikatokea tu msee sijui anaendesha matruck huko US. Sasa wanashinda huyu msee kwani career yake ya muziki iliisha ama nini? Na akapotea na akapotea tu hivyo mazee. Ai, ai. Collo akajaribu kurepresent huku. Collo anauliza Klepto mtarudi? Tutarudi tu, tutarudi tu, vitu kama hizo. Wasa wanajaribu tu kusema lakini hiyo rumor ya msee kwenda US, sijui life imemlemea, ikaendelea. Yeye hakuwahi comment, yeye hakuwahi respond. Yeye I think aliendelea tu na life yake. Miaka ngapi zikapita? 10. After 10 years msee akarudi. Akarudi Kenya, akatoa ngoma fulani inaitwa Mungu Pekee.
Sijui kataona kesho gani ngali na uwezo wa kuifanya, nitaifanya hadi mwisho.
Ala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 . Na hiyo ngoma ilikuwa tu lyric video ilitokea, hakuna video ilitokea ati video.
Mwambieni huyo devil simogopi shetani, sagodi yuko nami hadi
Ilikuwa tu lyrics video ilitokea. Boom! Akachapa wase. Alalala. After that anaanza tu kutoa matrack. Anaanza kutoa matrack. Akatoa ngoma inaitwa Malaika. Oi!
sisemi hope uko sawa na malaika na mabawa yao wote wanakuiga,
Ati ameimba. Basi wanashindwa ni nini inaendelea huku hivi mazee. And he came back. Anaendelea tu kuimba, anaendelea tu kuimba.
wewe nachagua
Akasema anataka kupursue solo career.
sisemi.
Ai, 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 ai. Anatoa mangoma, anatoa kidogo kidogo ameangusha hapo tu. Ai, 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 ai.
Hapo
Yaani ilikuwa crazy.
tuko jaba, wengine wako miti, zetu ni majaman, zenu
Umse akaangusha mangoma.
Akaangusha mangoma, akaanza kufanya makolabo, akapiga kolabo na Femi One. Pap. Hey! This guy became dominant again. Ani alitoa mangoma, alitoa mangoma na ako chini ya maji, hayuko mahali popote ati unamuona anapiga kelele, anapiga madili zake Safaricom huku. Juzi juzi nimeona amepiga na Johnny Walker, but he's just silent. But what is he doing? He's dominating the industry in terms of music. He's dominating the industry. He is that big guy that disappeared for some time, eh? And has come back to dominate the scene. Eh? Hiyo kitu ilikuwa yake. Ukimsikiza kwa Tuendelee, if you listen to his lyrics then, he said he's gonna come back and dominate this industry. He is actually doing that. Eh? And that's my message today. Ka ni yako, ni yako. Hata nini happen, hata wase wa spread motion ya aina gani, hata wase wa kudisaje, ka ni yako, ni yako. Timing tu ndo inakuanga tofauti. This guy disappeared for 10 years, but he's come back and dominated the music industry. Eh? Hiyo respect iko. Eh? People respect him in the industry. He's not anywhere, hapigi makelele, haonekani, but he's doing big things. Eh? And for me, kudos to Nyashinski. Eh? Anaitwa Nyashinski, Nyashinski. This guy is brilliant. His lyrical prowess is amazing. Eh? His bar arrangements are nice. His spit is crazy. Anajua kuspit hizi bars mbaya sana. Eh? So he's good. But time yake haiko ile time ya Klepto. Time yake ni sahi. Ile time ya Klepto alikuwa anakuwa prepared for now. Na sahi amekaa ame take over industry. Eh? So kaa ni yako, ni yako tu. Usikuwe na haraka, usi give up. Hata ikimaanisha utoke hapo udisappear na urudi. Kaa ni yako, ni yako. Na mimi na believe God anakuwa amecreate a path. Ni wewe utrust in him na wewe uput in effort. Na vitu zitawaka. So mi na hope tu maze pia nyinyi mna pursue dreams zenyu, mna pursue paths zenyu, na mkiona kuna ka hindrance mahali, maybe take a break. Eh? Pause uone nini inaendelea hapa, then jaribu tena. I think that's what Nyashinski did. Alitake hiyo break. Eh? Alipause na akarudi senye time yake imefika. So pia we jaribu, do the same. Juu ka ni yako, ni yako. Ama vipi? Mazee, I hope hii message ita inspire mtu mazee, eh? That it is never, it's never, never give up. Never give. Usi lose hope. Eh? Keep going, keep going, keep going. Na time yako itakam. Keep going. Unaweza pitia mabaria zote, inaweza kuwa negative. Unaweza feel ku give up na hii life. Usi give up. Juu kama umse ange give up, saa angekuwa penye yako saizi zi. Usi give up. Zidi kutoil. Fanya hata kitu different. Rudi kwa path yako, lakini usi give up. Don't close your eyes to your dream. Don't close your eyes to your path. Zidi. Na pia saja bonga na yeye, mwambie ni aje, usiniache na hata kuacha. Ama vipi? Mazee, nywase, tutatoboa pamoja. Tu hustle, tu hustle, tupatiane hope. Ambia best yako usi give up. Ambia best yako tuzidi. Inua mtu mwenye unaona ameanguka, mshikilie mkono. We have to work together ndio tutatoboa hii story. Siwadanganyi, lazima tusaidiane. Hivyo tu ndio tutatoboa. Hiyo ndio ya leo mazee, na nakafungia hapo. Eh? God our bless. Mzidi na mzidi na tuzidi, tupatie story yenye unataka tubonge juu yake hapa, tutabonga. Tuambie ungetaka tukam wapi kusikia story ya best yako ama story yako ya positivity, na tutakam, sababu kazi yetu hapa ni kuspread tu hope to everyone na kuonesha watu it can get better and it will get better. Ama vipi? Mazee, nimekafunga mazee, baraka na mkuwe na siku poa. Positivity always.